That will ensure the administration will achieve its long-term objective. Nawashukuru wote members of the Fourth Estate for the positive vibes, for following, for pushing, for communicating, and for supporting the federation and supporting your local communities. Members of the media are critical in this cause, and we don't take it for granted. Tunawashukuru zaidi for whatever little that we do together. It adds up and it becomes this massive movement like you've seen today. When we started, nobody believed we would have such a crowd at a beach football in Kwale. Hakuna mtu aliyeamini, lakini umeona leo vile watu wamejitokeza, na mimi na uhakika next year tukirudi hapa itakuwa kubwa kubwa zaidi. So nina imani na nawashukuru nyinyi nyote, whoever has played a part one way or another. We want to thank you from county government, the security personnel. I saw the police were here, the security team was here to make sure that we have peace and order, and I want to thank all of them as well. Asanteni sana.
Zungumzia tu kidogo kuhusu discipline ya wachezaji, sababu tumeona pia kikosi chetu cha CHAN tumekuwa na wachezaji wachanga sana, ambao hiyo ni kitu ambacho kina inspire wachezaji wengine wadogo huku chini, lakini sasa mahali ya discipline wengi wao wanafeli.
Nafikiria ni muhimu tuzingatie mambo ya discipline, lakini pia makocha wetu wako na jukumu kubwa sana. We have to make sure ya kwamba wale coaches wamezungumzia vijana wetu. We must have capacity building programs across ya kueleza vijana ya kwamba you must be very well disciplined, you must be consistent in your campaign, in your training, within your club, and you must be patient as well. Wanasema Waswahili wanasema subra yavuta heri, yani muwe watu pia kidogo muna subra na tuwe na nidhamu pia katika mikakati zetu. Bila discipline you cannot go far in sports, eh? Across all sports, every sport is about discipline. So we really need high levels of discipline. We will not tolerate any cases of hooliganism and violence in football. That one is zero tolerance from our side, and I can assure you we will take action on such things as hooliganism. The Kenya Premier League is back in a big way. We have a big sponsor. I want to urge all fans to come out also. As we talk of discipline, it's not only discipline ya wachezaji. Discipline pia ni discipline ya mafans. Mafans pia wawe na discipline ili tuweze kusupport timu zetu. Sawa.
Na President, kidogo tu swala la association unalizungumzia vipi? Kwa sababu the other counties where associations still run parallel leagues and football matches. What's your take on this?
We have only one football federation, and that has to be very clear. I think ni muhimu kwetu kuhakikisha kila mtu ako under one umbrella. If we can accommodate everybody. We want to be one family. Hakuna tofauti kati yetu, and we have to ensure that we move as one team and everybody benefits from this beautiful game. The ecosystem of football is massive. Everybody can find their space, everybody can gain from football, everybody can earn a living from football. Haina haja ya watu kuwa wametengana ama watu wanaenda njia tofauti tofauti katika masuala ya usimamizi wa mpira hapa Kenya. Let us work together, let us work as a team, and let's join hands and deliver for our people and deliver for the players who are the most important part of this thing. Wachezaji waweze kupata nafasi ya kucheza na kila yeyote mwingine pia anayetaka kuingilia katika usimamizi wa mpira apate nafasi yake. Kwa hivyo sisi tuna shirikisho moja tu ya mpira, hakuna lingine, na hivi ndio tutakavyosonga. Asanteni sana. Thank you very much. God bless.